Gilly Bonny Online TV.
Tuko hapa JNCC, hii ni Gilly Bonny TV, njoo tuzungumze ama karibu tuzungumze na mashabiki na wanachama wa Simba waliotokea hapa. Inakuwaje mzee wangu?
Poa vipi?
Shwari?
Shwari.
Mbona kinyonge?
Kama kawaida ndugu yangu, tumeshamchinja mtu basi tusubiri matokeo tu.
Ah, ushamchinja mtu.
Mapema.
Umechinja huku, umechinja huku.
Nimechinjia huku kabisa. Sasa sijui nimemchinja nani, lakini mimi najua mimi nimemchinja mtu. Lakini usiniulize ni nani ndio mchinja, mimi nimepiga huku.
Watu wanalalamika utaratibu bwana umekuwa ni tatizo. Una nini la kuzungumza?
Ya utaratibu kwa tatizo kwa sababu watu waliojitokeza walikuwa ni wengi sana sana sana, tofauti na uchaguzi zilizopita. Kwa hiyo tatizo ni wapi? Ni mle ndani kuhakikisha kwamba naona mastakabasha ambayo tulikuwa tunapewa mwanzoni ukiingia mastakabasha kama tulikuwa tunapewa moja kwa moja mle mle kuna zile nini karatasi za kupigia kura za mwenyekiti pamoja nani na wajumbe, inakuwa ndio utaratibu mzuri. Yaani ukifika ukikaa pale unajua mjumbe wako ni huyu hapo, unasubiria tu wakinadi sela, wakimaliza basi atupige kura. Karatasi wewe mwanzo unapitia, unapiga kura yako, ukitoka unadumbukiza. Kwa utaratibu mmoja mzuri sana, lakini wameongea vizuri, wameweza kuongea mwishoni kwenye kupiga kura. Lazima bwana, sisi wabongo bwana, Mwafrika kitaka lake bwana na kwa vile vile. Haya, utaratibu ni mbovu, kwenye mistari wapange mistari, unaona wengine wanaenda vile vile, wengine wanajirudia mle mle, unaona wakati sasa nani unafanya kuwa uchaguzi mbovu kusema kweli, tofauti na miaka iliyopita.
Tumzungumzie MANZOKI ambaye leo amekuja pale. Mlifurahi sana baada ya kuzungumza maneno ama kutema cheche zake.
Kile ni kicheko ambacho kinaanza siku zote, ndio maana wamemleta na ile kunogesha kampeni. Tumefahamu sisi wana Simba, sisi sio mambumbumbu wala sio wajinga. Unaona MANZOKI anakuja kucheza ligi gani? Unaona ile ligi yake ni ya kampeni. Sisi tunataka MANZOKI huyo, MANZOKI ambao tunataka sisi aje cheze klabu bingwa au NB nini NMB NBC ya ligi yetu ya hapa. Lakini sasa MANZOKI unaleta MANZOKI kwenye uchaguzi. Sasa ni sawa sawa, yani unatutukana sana sisi wana Simba. Ni sawa sana na wale wenzetu walioletewa ile sijui nini Bigirimana. Unaona?
England boy.
England boy basi kacheza wapi? Mwisho wa siku yeye yule bwana alikuwa ni muokota makopo kule England, wamemleta hapa kunogesha uchaguzi na tayari kuna yes kafanya nini, kaondoka hata ajulikane alipopitia. Ona wao wameiga tena mle mle tapishi ambao sio kwako wewe, kwa nini likusumbue ndugu yangu? Unaona huu tayari ameshafanyaje? Sio mwenzetu. Mimi namfahamu Musa wadogo Baleke ambao wamewaleta, basi wasiwatukanisha wachezaji wetu kwa MANZOKI hii. Umeelewa ndugu yangu? Wao viongozi sometime na wao wanakuwa na akili za kishabiki. Wewe kiongozi una taaluma nzuri ya kuwaongoza sisi wanachama na mashabiki pia, lakini wewe unaingia kwenye mkumbo wa mashabiki. Kwa mfano mzuri, jana tumeona tulikuwa tunasema basi basi basi, jana basi limekuja. Siku zote hizo basi lilikuwa alipo. Sawa, tunafahamu basi lililouzwa ni basi jingine, hili lingine lilikuwa liko wapi? Hali imeletwa ile hapo. Ukija kuuliza swali kwa nani kwenye uchaguzi humo ndani, ukiuliza atakwambia basi jana mjaliona. Unaona alikuwa liko wapi? Haya, MANZOKI aliimbwa. Watu wapekee MANZOKI iwe furaha yao. Na bahati nzuri mashabiki na wanachama wamekuwa ni wachache sana ambao hawana ufahamu waliopiga makofi, lakini kwa wale ambao walikuwa ni waelewa na wenye akili timamu hawakupiga makofi. Cheko ya mlevi imeondoka kama jinsi ilivyokuwa ambavyo ilivyokuwa.
Bwana nikushukuru, nafikiri umetoa madini ya kutosha. Unaitwa nani?
Ya ni Alkaida Basi Abdallah Hafsa Habari wa WCS wekundu wa Chalinze, fahari ya Simba, burudani endelee kama vipi, njoo kwetu. Na hapa tulikuwa Julius Kambarage Nyerere, tumeshachinja mtu, tunasubiria matokeo pakieleweke.
Tusubiri matokeo mpaka kieleweke. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.